Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady bwana kaweza kukasirishwa na shabiki mmoja wa Kitanzania
Aliyemfuata kwenye peji yake.
Aliyemfuata kwenye huyu, maana yake atakuwa ameshachezea broko.
Huyo asivyo atakuwa hayupo kabisa, maana Zari hapendi mambo ya hivyo. Lakini Zari anachokozwa na mtu mmoja anavaa Tanzania wote.
Unaona kama hata hapa hivi.
Yeah, si ndo hapo yani.
Yaani mtu mmoja ameenda kucomment lakini jibu lake likatoka hivi, nyinyi Watanzania mkoje?
Alafu unajikuta unajua wanaongea Kiswahili sio wabongo tu. Yaani hapo ndo hapo anapokuja kuchanganya mafaili. Yaani wanaongea Kiswahili siku hizi kuna Wakenya wanaongea Kiswahili, kuna Warwanda, kuna watu wengi sasa hivi. Yaani nchi nyingi akiongea Kiswahili anajua ni huyu ni mbongo.
Yeye akiona tu comment ya Kiswahili
Sasa jamani, mbona hivyo lakini? Eh? Au wanasheria wa Instagram waoni. Wanajifanyaga wanasheria. Watakuja, yaani Zari sasa hivi Watanzania kila kitu ni Watanzania. Kwa hiyo Zari yeye akichukizwa na mtu anakuwa kosa ile na Watanzania wote, la wabongo wote.
Yeah, kosa la Watanzania wote. Yeah.
Jamani, kweli?
Zari inabidi hawa anaangalia. Kabla hajamjibu mtu anaangalia utaifa wake.
Au tasipo au yani adili na huyo huyo tu mmoja. Asihusishwe kwamba labda kama ni yani nyinyi Wakenya mna tatizo gani? Nyinyi Wabongo wa Tanzania mna tatizo gani? Nyinyi yani asiweke ile, yani acheze na yule mtu aliyefanyaje? Aliye kwa sababu kwa sababu ukisema Watanzania maana yake ni wote.
Alienda kucomment kwake. Okay.
Akisema ninyi hivyo nyinyi Watanzania mna tatizo gani? Yani ni wote. Inakuwa vile mchukuliwa wote, lakini itakuwa cheza na yule mmoja yule akasema hivi, sema unamvaa hivi, wewe una akili gani wewe? Mbona unakuwa na akili za hivi hivi na hivi?
Sasa Zari bwana ameposti tu picha yake akiwa yeye pamoja na mtoto wake, watu wakazoom bwana na kuona kumbe zile ndara ambazo alikuwa amevaa nani huyu? Alikuwa amevaa Tiffah ni oversize.
Tiffah. Ndala za zilikuwa hata za mamake.
Ilikuwa ni za Zari mwenyewe eti.
Yeah.
Ni oversize. Sasa huyu akabidi apite naye. Akamwambia kwamba do, but hiyo ndara ya Tiffah sijaielewa kabisa Zari the Boss Lady.
Ndala kubwa.
Hiyo ndara ya Tiffah sijaielewa kabisa Zari the Boss Lady.
Sijaielewa.
Unaona, sasa Zari akaja akasema kwamba sio lazima uelewe maisha ya watu kwa picha moja.
Sawa sawa.
Sio lazima uelewe maisha ya watu kwa picha moja.
Sio lazima uelewe. Kweli.
Hilo ndo tatizo lenu Waswahili au Wabongo.
Yaani Waswahili au Wabongo.
Au Wabongo.
Kwa
Anasema hilo ndo tatizo lenu Waswahili. Akaweka nini mkato?
Stroke.
Hii ni stroke au mkato?
Hiyo kwa Kiingereza na Kiswahili.
Akasema au Wabongo. Anasema you always seem to have people's lives figured out in just one photo. Shake my head. Maybe she borrowed them from me. Maybe they belong to SPA she was attending. Maybe, maybe, yani maybe, maybe. Akaweka dash, yani maana yake kuna maybe, maybe nyingi hapo.
Nyingi sana.
Kwamba kabla huja comment unatakiwa kwanza uwaze maybe ameziazima kutoka kwangu, maybe amechukua sijui kutoka wapi wapi.
Uangalie. Okay.
Anasema kwamba si she was attending. Nimerudia kwamba see there is always so many reasons, lakini nyinyi tukiwapa picha moja tu you have kwamba you have it all figured out. Anasema shake my head, kwamba mnachosha.
Mnachosha.
Akafyunza.
Maanake anachomaanisha Zari the Boss Lady kwamba watu Waswahili hao ukiwapa picha moja tu wanachukulia ile ile.
Yani kabla hawajajaji kitu.
Yani ile kwa mfano labda akionekana Zari anaosha anapika maharage. Maharage anaosha labda anaosha maharage pa atenge jikoni.
Umeshafilisika.
Ameishiwa kwa picha moja.
Moja. Lakini kumbe yale maharage labda alikuwa amehamisi siku hiyo.
Siku nyingi. Kwa Ameenda
Au labda yuko kwa rafiki yake ameenda kumtembelea akakuta anapika maharage akabidi amwambie Au labda yuko kijijini kwao.
akasema nikusaidie. Anatengeneza mboga. Kwa hiyo maana yake watu of course walio wengi ni hivyo, sio hawa Waswahili wanaosema, ni watu karibia wote.
Wote.
Mara nyingi sana yani wanaangalia kile kitu cha mwisho. Kwa mfano yani tuone leo tumuone Diamond anaonekana anaendesha kibaskeli. Afika kijijini. So, Diamond vipi tena imekwaje?
Imeshiwa huyu.
Vipi ni ngoma au ni kuna
Kwa kumbe kitu ambacho mimi nimemwelewa Zari kwamba watu msio mna conclude kwa kutumia picha moja, kitu kimoja.
Yeah, kwa kitu kimoja. Nitakuwa ufikirie mara mbili.
Ndio maana hata research unapofanya research utakapofikia kwenye neno conclusion manake pale lazima uwe na sample tofauti tofauti.
Unatoa taarifa tofauti tofauti. Umesha kukusanya vitu tofauti.
Kwa sisi ambao tume kidogo darasa lipo.
Unaona haya ndugu yangu.
Mbona wanajisifu sana na elimu?
Kidogo darasa lipo.
Wanajulikanaga mtu yenye somire nye. Kuna ndugu zangu wa Bukoba kule, watani wangu wale wenyewe, yani kidogo tukamwambia, mimi nimesoma.
Unaweza kukuta na chembe chembe za Kihaya.
Na wewe umesoma? Na wewe umesoma?
Dogo ambayo shule ipo.
Unajua kusema hivyo shule ipo.
Lazima ukifanya research ile, tukiwa tunaenda research, lazima unakuwa na sample tofauti tofauti
Yeah, sure. Usitoe conclusion kwa kitu kwa sample moja.
kwa kitu kimoja.
Labda umeenda kufanya utafiti wa soil, udongo, ukachukua udongo labda wa Chamwino Dodoma, alafu baadaye ukaja ukatoa na majibu kwa moja kwa moja, udongo wa Dodoma una madini ya hivi na hivi. Kumbe kuna mtaa mwingine ungeenda kuchukua ungekuwa na madini tofauti. Kwa hiyo utakuwa uchukue vitu tofauti, yani vitu viwili au zaidi ya viwili ndio uje utolee kwamba nimegundua eneo la sehemu fulani liko hivi. Kwa hiyo Zari ndo anachoambia.
Kwa Zari bwana ndo kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini kikubwa ambacho mimi pia sijapenda ni hapa kusema hilo ndo tatizo lenu wa Swahili au wa Bongo.
Swahili Wabongo. Of course, yani.
Bora hata angeandika hilo ndo tatizo lenu wa Swahili, maana yake Waswahili wapo wengi.
Wapo wengi.
Wakenya.
Wabongo tunajulikana ni Bongo, Bongo Dar es Salaam ni sisi wa Tanzania.
Wabongo. Wabongo ni sisi. Ndio wabongo.
Kwa manake yeye Zari, yani kwanza Aliyegundua hilo neno bongo ndo natakiwa tuje tumuulize.
Hivi kwa nini sisi tuliitwa wabongo?
Kwa sababu inasemekanaga ni msanii, sijui kuna msanii ambaye aligundua hilo neno, si ni Professor J mwenyewe, si nani, kuna huko nyuma sana. Sio viongozi. Kuna mwamba tu mmoja ambaye ni msanii mpaka sasa hivi. Si ni kama sio yule nani Mr. Two ambaye ni nani mbunge yule Mr. Two unamjua? Mr. Two mjui? Mwanzilishi wa Bongo Flava Bonga ndugu yangu. Ndugu yangu utendee na Zari the Boss Lady.
Kwa hiyo kumbe bongo ilitokea kwa msanii.
Ya ni msanii, yani bongo, yani na sio, yani sio kama ni jina lililo ni rasmi, ila lilitokea kwenye nyimbo za wabongo. Kwani wasanii wa Tanzania ambao kuna mtu mmoja alifikiria bongo ila ni msanii.
Ilitokea kwenye nyimbo za wasanii wa Tanzania.
Kati kama sio Mr. Two Bongo Flava ya.
Kwa ndio ikaitwa Bongo Flava nini nini.
Kwa hapo ukiambia mtu alikuwa mimi natokea Bongo, maana ilikuwa ni Dar es Salaam. Unaona mimi natokea Bongo za sio mikoani.
Na sio mikoani huko. Kwa kumbe wa mikoani hii bongo haiwahusu.
Oh, yani huwa haihusu. Yani ile kusema tu, anaingia Bongo mwanangu. Unaingia hapa si nataka niingie Bongo wiki ijayo. Maana anaingia Dar. Anakuja Dar. Mwanangu mshikaji katoka Bongo mwanangu, katoka Dar.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo nzizo. Kwa hiyo ukisikia tu Bongo yeah, of course lazima vitu tujue ndugu yangu.
Unaonekana unajua historia ya nchi yako bwana.
Sasa nchi yako. Kwa hiyo Zari anaposema wabongo anamaanisha na wabongo sisi tushajulikanaga ni wa Tanzania wote.
Ni Watanzania wote.
Japokuwa zamani kwa kutumika Bongo ni Dar es Salaam tu kwamba wabongo wabongo. Sasa asivyo kusema Bongo Dar es Salaam.
Au ndio ile kuna Bongo. Bongo Dar es Salaam. Okay.
Utalia lia ukiingia ovyo ovyo. Bongo Dar es Salaam utalia of course. Kwa zamani hizo watu ukiingia mgeni mgeni unatembea, yani unatembea na mabegi yako unarudi hivyo hivyo yani kama ulivyozaliwa.
Mpaka kutosha. Nakubali. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.